Kabisa kwamba swala la machine za EFD protocol 2.1, it is not an option. Mwambie jirani yako, 2.1 is not an option.
Kuhusu swala la kuupdate hizo EFD kwenda protocol 2.1, kama alivyokwisha eleza Kamishna Mkuu Dr. Mhede, tulitoa muda wa siku 30 kuanzia tarehe 7 mwezi wa 12 ambao umeisha tarehe 7 Januari hii, na kama alivyoelekeza Kamishna Mkuu hakutakuwa na muda wa nyongeza. Kwa hiyo tuwaase tu watumiaji wote wa EFD kwamba wahakikishe hizo mashine zao wanazi update ili ziweze kuendana na matakwa ya mfumo wetu mpya wa usimamizi wa mashine za EFD. Manufaa ya hii protocol 2.1 ambayo tumesema inakuwa na hiyo QR code ni kwamba itasaidia pia hata wale wanunuzi kuwa na uhakika wa uhalali wa risiti wanazopata, kwa maana kwamba mtu anaweza akascan ile QR code na akapata taarifa kutoka kwenye mifumo ya TRA kwamba hiyo risiti ipo na ni halali. Na scan yenyewe unatumia tu simu yako ya, unaweza ukatumia smartphone kwa kuscan hiyo QR code, au tuna link ambayo unaweza ukaiaccess ukaingiza verification code ukapata hizo taarifa kutoka kwenye mifumo yetu.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.